Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na Polisi Kanda Maalum ya Rufiji ilipokea taarifa kuhusu kifo cha mtu mmoja anaitwa Leopold Kweyamba Lwajabe mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa Kinyerezi na mfanyakazi wa Wizara ya Fedha na Mipango, kitengo cha Mfuko wa Maendeleo ya Umoja wa Ulaya, Deputy National Authorizing Officer for European Development Fund. Ni kwamba mnamo tarehe 26 wa 7 2019 kwenye majira ya saa 8 za saa 2 za asubuhi ilipokelewa taarifa toka kwa mwenyekiti wa kijiji cha Mgoza Bwana Mohamed Saidi mwenye umri wa miaka 68, mkazi wa Mgoza, kata ya Kiparang'anda, wilaya ya Mkuranga, na alipata taarifa kuwa pale kijijini kwake umeonekana mwili wa mtu mwenye jinsia ya kiume akiwa ananing'inia kwenye mti wa mwembe. Baada ya taarifa hizo, polisi walifika eneo hilo la tukio, polisi wa kutoka pale Mkuranga, na kukuta mwili huo ukiwa unaning'inia kwenye mwembe kama ilivyoripotiwa na kuonyesha kwamba mhusika amejinyonga. Uchunguzi wa awali ulibaini kuwa eneo la tukio hapakuwa na viashiria vyovyote vya kujitetea wakati wa tukio. Mwili haukuwa na majeraha au jeraha lolote isipokuwa shingoni kulikokuwa kumefungwa kamba iliyotumika kujinyongea. Mwili wa marehemu ulishushwa na kufanyiwa upekuzi, ambapo kwenye suruali upande wa mfuko wa kulia ilikutwa fedha kiasi cha shilingi 90,000 za Kitanzania na mfuko wa kushoto kulikuwa na shilingi 98,000 za Kitanzania na saa ya mkononi. Mfuko wa nyuma kulikuwa na pochi, ndani kulikuwa na dola 10 za Kimarekani. Kitambulisho cha mpiga kura cha marehemu pia kilikuwa ndani ya pochi hiyo. Aidha, wananchi waliitwa ili kuutambua mwili ambapo hakuna aliyeweza kuutambua. Baada ya hapo, mwili ulichukuliwa na kuhifadhiwa hospitali ya wilaya Mkuranga kwa ajili ya utambuzi na uchunguzi wa daktari. Na ilifunguliwa taarifa na jalada pale hospitali kwa kosa la kujinyonga, na upelelezi uliendelea ikiwa ni pamoja na kuwatafuta wanandugu wa marehemu. Mnamo tarehe 29 wa 7 2019 kwenye majira ya saa 5 asubuhi walipatikana ndugu wa marehemu ambao ni meneja Bi Chumira Mwalimu, mkazi wa Babati Manyara, na mwenzake Jonathan Heman, mfanyakazi mwenzake na marehemu. Wote kwa pamoja walifanikiwa kutambua mwili wa marehemu kuwa ni Leopold Kweyamba Lwajabe, na walieleza kuwa tarehe 25 wa 7 2019 kwenye majira ya saa 6 asubuhi marehemu alitoka nyumbani kwake kwenda saa 12, marekebisho, saa 12 asubuhi marehemu alitoka nyumbani kwake kwenda ofisini akiwa na dereva wake, na baadaye alimtuma dereva amfuatie simu ambayo alikuwa ameisahau nyumbani kwake Kinyerezi. Baada ya dereva kuondoka, marehemu alitoweka ofisini na kwenda kusikojulikana hadi tarehe 26 wa 7 2019 iligundulika akiwa amejinyonga huko Mkuranga kama nilivyosimulia. Aidha, tarehe 29 wa 7 2019 wafanyakazi waligundua kuwa marehemu aliacha notebook juu ya meza ofisini kwake ambapo ilikuwa na ujumbe wa mgawanyo wa mali zake kwa familia yake na kwamba kwenye msiba wake aliruhusu kwamba kati ya ng'ombe anazofuga ng'ombe wanne watumike kwenye shughuli za kuendesha msiba wake. Pia simu aliyokuwa amemtuma dereva baada ya kupatikana Iligundulika kwamba alishafuta kumbukumbu zote kutoka kwenye simu hiyo. Hata hivyo, taarifa toka kwa mfanyakazi mwenzake alisema kuwa marehemu alikuwa amepunguza kasi katika utendaji, jambo ambalo sio la kawaida kwake, na kazi zingine muhimu alikuwa akimpatia kaimu wake kuzifanya badala ya kuzifanya yeye mwenyewe. Mwili wa marehemu ulihamishiwa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa uchunguzi zaidi, na ilibainika kifo chake kilisababishwa na kujinyonga. Chanzo cha sababu ya kujinyonga bado hakijafahamika na upelelezi unaendelea. Hizi ni nakala ambazo tumetoa kwenye notebook ya marehemu, na huu ni mwandiko wake. Ni mgao ambao alikuwa amegawa mali zake mbalimbali. Kwa mfano aligawa nyumba kwamba kule Kinyerezi apewe Dorini Karuhanja, lakini kule Chanika ana nyumba pia alisema apewe Betha Ajuna, lakini tatu kule Kayanga alisema apewe Agnes, Ihemba apewe Agnes pia, lakini kule Dodoma apewe Lilian. Kwa hiyo alifanya mgao wa mali, lakini ng'ombe alisema ana ng'ombe 25, ng'ombe hizo nazo zimegawiwa, viwanja amevigawa, magari Prado, AST, lakini pickup, Nissan, vyote hivyo amegawa kwa wanandugu. Kwa hiyo nilitaka wanahabari mlifahamu hilo kwamba mwandiko huu ni wa marehemu, ni matayarisho ya kwenda kujinyonga, lakini utendaji wa kazi ofisini kwake ulishuka kwa sababu ya kile kilichokuwa kinamsibu, lakini hakueleza kwa wenzake. Lakini pia kitendo cha kwenda kule kwenda kujinyonga kimethibitishwa kwamba ni kweli amejinyonga. Kuna vitu vya lazima kwa mtu aliyejinyonga. Mtu aliyeuawa mahali alafu akaenda kufungwa, kuna vitu vinavyokosekana.